Hello everyone. Kwa jina naitwa Mittoh_Isaac, ni mtaalamu wa tiba asilia na tiba lishe nchini Tanzania. Na napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu tena kwa kutujalia nafasi wa kwangu mimi na wewe ndugu mtazamaji wa kuweza kuendelea kufuatilia na kuangalia ni kwa namna gani tiba asili na mchango katika kuweza kuimarisha afya ya binadamu kupitia matumizi ya mimea ambayo ni mitishamba, ambavyo jinsi ambavyo tunaona hata kwenye vitabu vya dini jinsi ambavyo Mungu vimeandikwa. Kwa mfano kwenye Biblia ukisoma Ezekiel 47:12, Mwenyezi Mungu anasema watu watumie matunda kama chakula na watumie mimea kwa ajili ya kujiimarisha na kuponyesha miili yao. Hasa binadamu tumebadilika na kuweza kutohoa matibabu katika njia nyingine tofauti tofauti ambazo kutokana na teknolojia na mambo mengine mbalimbali ya kiubinadamu na kusababishia binadamu tuendelee kuteseka na magonjwa mbalimbali. Na pia hata utaratibu wa chakula pia umebadilika. Tumeona ulaji wa matunda ni kitu kidogo sana. Research ambayo naweza, utafiti ambao naweza nikawapa, ukiangalia kwa upande wa India, India wana incorporate at least 60% of their diet ni matunda. Na hiyo pia inaongeza mortality rate katika nchi yao, lakini despite that na waongezea pia afya bora. Ndiyo maana tunaona kwamba watafiti wengi na wagunduzi wengi wanatokea on the parts of India. Sasa tunaona ni kitu ambacho ni bora kwenye chakula chako, ulaji wako wa vyakula at least 60% ya mlo wako unatakiwa matunda. Hivi vyakula vingine kula kwa uchache. Kama huwezi kubadilika moja kwa moja na kuanza kula matunda kama jinsi ambavyo wengine na pamoja na mimi hapa na wengine wanaonifuatilia jinsi wanavyofanya kwa ajili ya kuweza kuimarisha na kuboresha afya zao. Na kutokana na hivyo basi tuendelee na mada yetu ambayo imetuleta hapa leo. Mada yetu ya leo itakuwa inahusiana na kipengele ambacho kinaitwa erythromelalgia. Sawa, kwa lugha ya Kiswahili kuwaka moto kwenye miguu na mikono. Na hili tatizo la kuwaka moto au wakati mwingine watu huwa wanalalamika sana mikononi na kwenye miguu, miguu huwa inawaka moto, ni tatizo ambalo linawasumbua watu wengi. Tumeona kwamba rika kubwa ambalo wanasumbuka na hili tatizo ni watu, mara nyingi watu ambao kwa wanawake ni watu ambao wameingia kwenye menopause, yani kwa maana ya kwamba miaka 45 na kuendelea mbele, lakini pia hata baadhi ya wanaume ambao pia wanapata na magonjwa mengine kama kisukari na kadhalika, bado wanakuwa na matatizo haya, lakini bila kuelewa nini ambacho huwa kinasababisha. Na kutokana na hivyo, tukija hata kwenye tafiti ambazo zimefanyika duniani sehemu mbalimbali, tunaona kwamba hili tatizo la erythromelalgia au kuwaka moto miguu na mikono, hata wakati mwingine sehemu za usoni huwa inatokea, sababu yake kuu bado haijajulikana kutokana na tafiti za wataalamu ambao wanajihusisha na mambo ya allopathic treatment, yani medical society. Now leo ninataka nikwambie kutokana na tafiti ambazo zimefanyika na wataalamu wa tiba asili, tunafahamu kwamba hili tatizo la kuweza kuwaka moto, sawa, linasababishwa na mifumo ya aina mbili inakuwa iko haifanyi kazi vizuri. Na mfumo wa kwanza ni mfumo wa neva ambao umetokana na kugawanyika kutoka kwenye mfumo wa kati ambao kitaalamu tunauita peripheral nervous system au PNS. Sawa, sasa huu mfumo wa PNS kazi yake ni kupeleka au kunyoosha neva moja kwa moja kwenye mikono na kuelekea kwenye lower extremities, kwenye miguu. Lakini pia inahusika sana sana na kucontrol nerves ambazo zipo kwenye uso, tunaziita cranial nerves, ambazo kiujumla wake zipo 12. Zinahusika na upumuaji, zinahusika na kunusa, zinahusika na taste, zinahusika na kusikia, zinahusika na hii temporomandibular joint kwa ajili ya kuweza kutanua mdomo na kufunga, na sensitivity, wakati mwingine kuhusika na baridi au kiwango cha joto ambacho au baridi ambacho kinaingizwa kwenye mdomo, kuhusika na macho kuweza kuona vizuri kama optic nerves na kadhalika, na vitu vingine vingi. Na huu mfumo wa peripheral nervous system ndani ya mwili, kama nilivyosema mwanzo, umegawanyika kuelekea kwenye upande wa mikono na kwenye upande wa miguu. Sasa what happens mpaka usababishe mtu aanze kupata hili tatizo la kuwaka moto kwenye miguu? Tutaangalia what's the main cause ili na namna gani huyo mtu anaweza kujisaidia, lakini tuangalie kwamba kitu gani huwa kinatokea mpaka au ni dalili gani ambazo mtu anazipata pindi ambapo anakuwa na ile tatizo la erythromelalgia au kuwaka moto kwa miguu na mikono, au wakati mwingine hata kwenye baadhi ya maeneo ya uso. Sasa I want to tell you this, dalili ambazo huwa zinaambatana na mtu ambaye anapata matatizo haya, moja, anapata red skin. Kama ngozi yake huyo mtu ni mweupe, ataanza kuona yale maeneo ya miguuni anapata joto kali na ngozi inabadilika, inaanza kuwa nyekundu. Na kitu kingine ambacho kinafuatia, ile ngozi baada ya kuwa nyekundu kunakuwa na burning sensation, anakuwa anasikia joto kali sana kwenye maeneo yale ya sehemu ile ambapo ngozi imebadilika na kuwa nyekundu. Hiyo inaashiria kitu fulani. And the last but not least, kunakuwa kuna maumivu makali. Kwa hiyo kunakuwa kuna moto na nasikia kama kuna joto kali ambalo limezunguka kwenye lile eneo.
Despite joto, lile eneo pia linaweza kubadilika rangi. Kama ni kwa mtu mweusi, anaweza kaona lile eneo limebadilika na kuwa kama purple bluish, yani rangi ya zambarau ambayo imeenda kama kwenye blue blue hivi, na wakati mwingine kwa mtu mweupe inaonekana kama nyekundu, na baadaye huwa inamsababishia maumivu makali, yani maumivu endelee kwa sababu ya lile joto kama linaunguza. Now with that being said, tunaona kwamba haya matatizo ya erythromelalgia au tatizo la kuwaka moto kwenye mguu na mkono huwa lina sababu. Sasa the main cause ya hichi kitu tunafahamu kwamba ni cells, sawa, cells ambazo zipo kwenye mfumo huu wa neva ambao ni peripheral nervous system. Sasa as we know, in between cells, kama jinsi ambavyo tumezungumzia kwenye video zilizopita, we understand that in between cells kuna spaces, hizi nafasi. Sasa hizi nafasi kitaalamu tunaziita interstitial spaces. These are cells kama unavyoziona hapa, tulizikuza kupitia microscope ili kuweza kuendelea kuweza kuelezea kufundishia, lakini cells ni vitu vidogo sana. You can never see them by your naked eye. Sawa, kwa hiyo moja kwa moja, lakini vinaungana kutengeneza tissue, tissue inatengeneza organ, organ inatengeneza system. Kwa hiyo inaenda kwa mfumo hiyo. Sasa hapa baada ya kuzikuza, we have seen these spaces. Tulitaka kuelewa kwamba hizi cells zinapataje nutrition, zinapataje chakula, lakini pia tunafahamu chochote ambacho kinakula lazima kitoe taka. Sasa as we know, kama tunasema kwamba chochote kinachokula lazima kitoe taka, kwenye hizi nafasi ambazo tunaziita interstitial spaces, Mwenyezi Mungu aliumba two types of fluids. Na tukizungumzia two types of fluids, tunazungumzia kimiminika ambacho ni damu na tunazungumzia pia kimiminika kingine ambacho ni lymphatic fluid ambacho ni part of the lymphatic system. Watu wengi huwa wanaamini kwamba ndani ya mwili kuna damu na maji. Yaani maji yanachukua almost 75%, lakini maji yana act kama universal solvent. Maji yanatumika kutengeneza plasma kwenye upande wa damu, lakini maji pia yanatumika kama universal solvent kwenye upande wa lymphatic fluid, kile kimiminika ambacho huwa kinanatanata kama lipids, ndipo ambacho tunakiita maji. Sasa kazi ya damu ni kupeleka oxygen, kupeleka nutrition, vitamins, minerals, antioxidant na kadhalika. Anything good, chakula ambacho kinafaa kutumika na cells or organic substances inabebwa na damu moja kwa moja kuja kulisha cells. Lakini as we know, baada ya cellular action or cellular function na perspiration na kadhalika, shughuli zote za kiseli ambazo zinaendelea ndani, mitochondria function na kadhalika, zinapokuwa zimeisha, hii seli kupitia cell membrane inatoa taka ambazo kitaalamu tunaziita cellular waste. Na zile tindikali ambazo ni cellular waste zinakuwa ni tindikali. Sasa kama ni tindikali, kuna mfumo ambao unahusika na kuzikusanya hizi takataka. Sawa? Hasa mfumo ambao unahusika na kukusanya hizi takataka tunaziita lymph node, I mean tunaziita lymphatic fluid. Ndio kile kimiminika ambacho kinakuwa kama maji maji na kuwa kinanatanata, made from lipid kind of material. Sasa ikitokea kwamba kuna figo zako hazina uwezo wa kuchuja zile tindikali moja kwa moja kupitia huu mfumo wa lymphatic system, utakuta unaanza kuzitunza zile tindikali around the cells, sawa, on those places, especially kwenye nerves. Tambua kwamba hapa naongelea seli ambazo zipo kwenye mfumo wa neva, huu mfumo ambao unapeleka nerves kwenye mikono na mfumo wa neva ambao unapeleka nerves kwenye miguu, tunaita peripheral nervous system. Sawa? Kwa hiyo utakuta unaanza kupata constipation around the cells. Sasa unapopata constipation around the cells kutokana na zile tindikali ambazo haziwi filtered out kupitia figo kutokana na ulaji wa vyakula ambavyo vinasababisha solidification, inasababisha accumulation na cationic state ndani ya mwili, you start getting problems around the cells. Sasa what happens ni kitu gani? Sasa unapoanza kupata constipation around the cells, especially on the nerves, inasababisha upate stimulation. Na mwili wako una viambata au vitu ambavyo tunaviita ni stimulants, sawa, au stimulus, vitu ambavyo vinasababisha vitu vingine kutokea. Kwa mfano, kunapokuwepo na joto kali, sawa, au unapokuwa umekaa sehemu ambapo kuna joto kali, humsababishia mtu kuanza kupata hizo dalili. Sawa, miguu inaanza kuwaka moto, au wakati mwingine unakuta labda umevaa kiatu na socks. Ukivua kiatu unaona miguu imeswell, imevimba, pamekuwa pekundu, ngozi imebadilika rangi, lakini pia kunakuwa kuna joto. Sasa that's what we call erythromelalgia. Kwa hiyo namna ya kujiokoa ile tatizo ni kwamba huu mfumo wa lymphatic system, ili uweze kufanya kazi yake ya kuweza kuondoa hizi taka, sawa, you have to go straight ahead, moja kwa moja kuanza kutumia vyakula ambavyo ni matunda. Na ukishaanza kutumia matunda, utaanza kuweka hydration kwenye mfumo huu ambao ni lymphatic system, mfumo wa taka, ili uweze kuanza kuzitoa zile congestion, zile acid ndani ya mwili na kuanza kuzineutralize na kusababisha kile kimiminika kianze kilainike, sawa, kiingie kwenye ionic state kwa ajili ya kuanza kutoka na kuelekea kwenye mifumo ambayo inaenda kwenda kuzichuja na kuanza kuzitoa nje kupitia mfumo wa haja ndogo ambayo ni mkojo. Sasa ikitokea kwamba ufanyi hivyo, sasa as we know, acid zinapo accumulate kwenye maeneo haya, kwenye lower parts, kwenye hizi sehemu ambazo tunaziita kwenye nerve endings, maeneo ya mwisho ya mfumo wa neva ambao ni wa PNS.
Sawa, kusababisha uanze kupata inflammation. Sasa tunafahamu tabia za inflammation ni kusababisha redness, na ndio zile zile symptoms au dalili ambazo zinapatikana huyu mtu anayepata matatizo ya kuvimba, I mean sorry, sio kuvimba, yani mtu anayepata matatizo ya kuwaka moto kwenye mikono au miguu anapata dalili zifuatazo: maumivu makali, anapata joto kali, ngozi inabadilika kuwa nyekundu, naita redness, sawa, anapata pain, wakati mwingine hata kuna vimba kama kuna kutokea swelling. Sasa whenever that happens we know that that's kitaalamu tunaita inflammation. Sasa kama ni inflammation, we have to understand that the cause of that inakuwa ni kwa sababu ya kuwepo kwa tindikali nyingi katika nerve endings kwenye hiyo mifumo. Kwa hiyo the only way to fix that problem moja kwa moja, kwa sababu nerves tunafahamu zimeumbwa na cells, na cells lazima zitoe taka, zile taka zikusanywe na mfumo wa taka ambao unaitwa lymphatic system. You have to fix your kidneys na tezi za adrenaline, kwa sababu tezi za adrenaline zinahusika kuweka nishati inayotakiwa kwenye figo kwa ajili ili ziweze kufanya kazi vizuri, hasa hasa kazi ya kufanya filtration kupitia uzalishaji wa neurotransmitters ambazo zinazalishwa kwenye adrenal medulla kama jinsi ambavyo tumezungumzia huko nyuma kipindi ambacho kimepita, ili kuweza kuweka nishati ya kutosha kwenye figo. Mifumo yote ya kiautomatic, uchujaji wa taka au kwenda haja ndogo tunafahamu au haja kubwa, ni mifumo ambayo inahitaji ni mifumo ya kiautomatic. Huwezi ukalazimisha kwenda haja ndogo au haja kubwa. Kwa unasubiri mpaka mwili umalize kumeng'enya, umalize kufyonza, umalize kuchakata, umalize kutumia, ndipo mwili wako unaanza kutoa zile takataka ndani. Then after that lazima ukashughulikie pia figo zenyewe, kwa sababu kama zimekaa dormant muda mrefu, unapata haja ndogo lakini hazina ile haja ndogo, sio kwamba inatoka pamoja na zile takataka. Zile takataka zinakuwa zimebaki ndani kwa sababu kumeziba. Yaani sasa na wewe unaweka chujio, unamwaga matakataka, lakini ile matakataka yamejaa pale, yanashuka maji tu, lakini takataka zinabaki kwenye ile net. Now that's not right. What we need ni kwamba na yale matakataka yashuke yaende moja kwa moja. Hapa hatuchuji kubakiza takataka ndani, takataka zinatakiwa zitoke ziende moja kwa moja. That's what you are trying to do and that's where you get your health. Kwa hiyo ukianza kufanya hivyo, kuanza kufanya filtration na kuanza kutumia matunda kwenye mlo wako kila siku na kupunguza vyakula vingine ambavyo vinaleta tindikali, ulaji wa nyama, acha. We are not designed kula nyama, kwa sababu nyama tunafahamu kwamba ametengenezewa mnyama simba, na mnyama simba yeye anatakiwa kulala masaa 18 mpaka 21. Lakini sio hivyo tu, mmeng'enyo wa simba ndani ya tumbo ni alkaline, ni kupooza zile tindikali ambazo zinatokana na nyama. Sawa, sisi mfumo wetu wa mmeng'enyo ndani ya tumbo ni acid. Ndio maana chakula chochote ambacho ni protein mmeng'enyo yake unaanzia tumboni, hauanzii kwenye mdomo kama vile carbohydrates. Kwa hiyo ikiingia tumboni moja kwa moja, utaanza kuona mwili wako unazalisha hydrochloric acid kwa ajili ya kuboost pepsinogen iweze kuzalisha pepsin kwa ajili ya kuanza kumeng'enya, kuvunja vunja protein ianze kuwa simple polypeptides pamoja na amino acids. Kwa hiyo that's where you see pia unaanza kuacha mabaki, sawa, ya zile tindikali ambazo zinazalishwa baada ya mmeng'enyo wa nyama kuanza kufanya kazi. Kuna acid kama za aina 9 ambazo zinazalishwa kutokana na ulaji wa nyama: purines, ammonia, ketogenic acid, glucogenic acid, phosphorics, unazalisha sulfuric acid, unazalisha carbon dioxide pia, carbon dioxide, yes, gesi mbaya na kadhalika. Kwa utakuta vitu vyote hivi vinabaki ndani na vinaanza kuharibu your cells. Na hata kama tunazungumzia nerves, nerves pia zimeumbwa na seli. Kama tunavyofahamu mwili mzima ni seli. In total au kiujumla mwili mzima umeumbwa na seli zaidi ya trilioni 100 kutokana na simulations na tafiti ambazo zimefanyika na wataalamu wa afya. Kwa hiyo the first thing you have to make sure that change your diet. Baada ya kubadilisha mfumo wako wa kula, utaanza kuzipooza hizi tindikali ambazo zinasababisha kuleta systemic inflammation ndani ya mwili. Baada ya kitu cha pili cha kufanya, unatakiwa ufix kwa kutumia dawa ambazo ni mitishamba. Inaweza kuhuisha upya, sawa, ile mifumo ambayo inahusika na kusababisha uanze kufanya filtration. Kuna lymphatic formula ambayo sisi tunayo katika kituo chetu, ni mitishamba, itaweza kukusaidia kuondokana na haya matatizo. Pia utatumia moja kwa moja dawa za figo kwa ajili ya kuweza kusaidia figo zako zianze kuchuja hizi taka. And last but not least, you have to fix, sawa, tezi zako za adrenaline ili ziweze kuzalisha hizi steroid type anti-inflammatories ili ziweze kupambana na inflammation, sawa, ambazo zinasababishwa na tindikali. Remember, inflammation tunasema kwamba it's a natural body's response to acidity. Kwa hiyo tindikali zinapokuwepo au zinapojiaccumulate kwenye maeneo yote, kama kwenye nerve endings, maeneo ya mikono, mikono inawaka moto, miguu inawaka moto, au sura wakati mwingine inawaka moto, au baadhi mingine ya miguu kuelekea karibia na maeneo ya magoti kushuka chini huwa inawaka moto, basi ni lazima ujue kwamba hizo ni tindikali zime accumulate kwenye cells. Ni kwa sababu kunakuwa kuna stagnation. Acid zinasababisha zile tindikali zisianze kutoka zigande kupitia ule mfumo wa lymphatic fluid ambacho ni mafuta, lakini after that unasababisha ni kwa sababu pia figo zako hazina uwezo wa kufilter Kwa ukianza kutumia matunda utaanza kuingiza the proper kind of electrolytes kama calcium, magnesium na vitu vingine kama sodium na kadhalika, and then after that utaanza kuleta hydration kwenye cells, especially kwenye mfumo wako wa lymphatic system ambao ni alkaline. Itaanza kusaidia kusafisha na kuziondoa. Unapotumia na mitishamba kwa ajili ya kuanza kurepair ile mifumo ambayo inatakiwa ianze kutoa zile taka, tatizo hilo litakwisha moja kwa moja, na wala usiwe mlevi wa dawa na kuchomwa sindano na kadhalika. It can be fixed kwa kufuatilia utaratibu maalum. Badilisha diet yako, nipigie simu kwa ajili ya kupata hiyo mitishamba ili iweze kukusaidia kuimarisha afya yako. Kwa unaweza kuwasiliana na mimi kupitia namba 0686 18 30 00, au tunapatikana jengo la Green Acres House, New Bagamoyo Road, karibia na Victoria. Karibu sana.